Natakiwa nikupigie magoti kila kukicha, ni maneno ya Frenza Mwijaku, ambapo alikuwa anatamka maneno hayo kwenda kwa bosi wake anayejulikana kwa jina la Consolata Salah ambaye anamiliki Silent Ocean, ambapo mtangazaji na influencer Mwijaku amemshukuru mfanyabiashara Consolata Salah kwa kuendelea kumfungulia fursa mbalimbali. Mwijaku amefunguka hayo kuwa ukitoa Mungu na wazazi wake basi anamheshimu sana huyo Salah na kila siku anatakiwa ampigie magoti. Kwa upande wako ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Mwijaku ilikuja baada ya Mwijaku kuweza kusafirishwa na bosi huyo ambaye ni mfanyabiashara kusafirisha mizigo na biashara tofauti tofauti, kuweza kumsafirisha mpaka nchini Marekani ambako ameweza kutamba nako sana. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema kwamba ni mtu ambaye ameweza kumfungulia dunia, ameweza kumpeleka sehemu ambazo hakutegemea kwenda. Ikumbuke mpaka sasa Mwijaku ndiyo balozi wa makampuni hayo ambayo ni ya Silent Ocean ambayo inajulikana na yanamilikiwa na huyu mfanyabiashara Salah, ambapo Mwijaku anadai kwamba yeye kwa jinsi ambavyo amemtendea mema basi nitakiwa anampigia magoti kila kukichwa, kwa kuwa ukimtoa Mwenyezi Mungu na wazazi wake basi anayemheshimu sana mwingine ni pamoja na huyu Consolata Salah, na kwa kila siku anatakiwa ampigie magoti, ambapo ameweza kumfanyia yote hayo ikiwemo kumtimizia ndoto ambazo hakuwahi kuzifikiria katika maisha yake, ikiwemo safari ya kwenda Dubai ambayo iliweza kumfungulia njia nyingine. Lakini safari nyingine ambayo iliweza kumfungulia njia Mwijaku ni pamoja na kwenda China, lakini safari hii ameweza kukaa takribani zaidi ya wiki akiwa Marekani, akiwa anatembelea mitaa tofauti tofauti na majiji tofauti tofauti ya nchini Marekani. Fuatilia ili wa kwanza kupata taarifa.